Uzito wa kuweza kuyanyanyua kuyazidi yale mabaya, ndicho kinachozungumzwa hapa. Fahuwa fi aishati radhiya, mtu huyu atakuwa katika maisha ya kuridhisha. Yani Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuzingatia udhaifu wa kibinadamu na jitihada aliyoipitisha mpaka mema yake yakawa mengi, basi yale mabaya machache yaliyozidiwa na mema yatakuwa ni yenye kusamehewa na mwenyewe atapata matokeo bora, ataishi maisha mazuri. Bila shaka atakuwa ni katika watu waliofanikiwa, anaenda peponi. Kajitahidi kiasi na jitihada yake imethaminiwa, kwa sababu Mwenyezi Mungu anathamini jitihada ya viumbe wake. Kazi kafanya na kazi yake imeshukuriwa, kwa hivyo kazi yake imepewa viwango vya kuridhisha kulipwa, na analipwa ujira anaostahiki kupata. Kwa hiyo mtu yoyote siku hiyo ya Kiyama, siku ambayo ndo watu watawekewa vipimo kwa uadilifu, hata dhulumiwa mtu siku hiyo, kila mmoja atavuna kile alichokipanda. Kwa hiyo wakati huu tulio nao sasa hapa katika maisha ya kwanza ya duniani ndiyo yatakayokuwezesha wewe matokeo yako yaje yawe mazuri au yawe mabaya, kwa mujibu wa matumizi ya wakati huu ulio nao sasa. Fa amma man, ama mtu yoyote ambaye rajahat mawazina hasanatihi, imekuwa ni nzito mizani ya matendo yake mema, wazadat hasanatuhu ala sayiatihi, na mema yake yakazidi kwenye mizani kuliko mabaya yake, fahuwa fi aishati radhiya, huyu ni mtu atakayeishi maisha ya kuridhisha. Allahumma ja'alna minhum. Ai, maana yake fahuwa, mtu huyo, fi aishin haniin raghidin saidin, ataishi kwenye maisha mema ya kushukuriwa, ya kupongezwa, yasiyokuwa na usumbufu wala tabu, tena ni maisha ya heshima. Aishin haniin, maisha ya kustahiki kupongezwa, mazuri maisha yake yatakuwa. Raghidin, hayana usumbufu, kwa sababu mtu haambiwi kule afanye kazi wala haambiwi afanye ibada, hakuna kuumwa wala kukosa mapato, mtu akafika kulala njaa au kukosa cha kuvaa. Ni maisha ambayo hayana usumbufu, hayamugharimu mtu kitu. Haendi kuomba ajira kule, wala kule hatakiwi ajisumbue kulima au kutafuta ofisi ya ushirika akafanye kazi. Kule ni kwa hala kwa matumizi tu. Kwa hiyo maisha ya kushukuriwa, maisha ya kupongezwa, maisha mema ni kwamba kwanza maisha yenyewe yatakuwa ni yenye kuridhisha, mazuri, halafu hayana tabu wala usumbufu wowote. Usumbufu wa yale ambayo yamewajibishwa hapa ndo kazi yenyewe. Hasa kule baada ya kufufuliwa ni kwa hala kwa kulipwa mtu ujira tu, kazi kafanya hapa, na aliona kuwa kaletwa hapa kuwa ni mahala pa kustarehe, ndo anajiharibia mwenyewe starehe yake anayoivuna hapa, maana ndo anajitafutia maafa ya kudumu kule anakokwenda. Kwa hiyo kazi kwa wale waliojali kazi, hapa ndo mahala pa kuwajibika. Kwa hiyo wanapata kule malipo yao na wataishi maisha yasiyokuwa na usumbufu wala taabu yoyote. Allah atujalie na sisi tufanikiwe kuwa ni katika watu hao. Tena maisha yenyewe aishun saidun, ni maisha ya heshima. Atakayeishi maisha bora ya peponi anakuwa ni mtu mheshimiwa. Innal muttaqina fi jannatin wa naharin, hakika ya watu wacha Mungu maisha yao ya kesho wataishi kwenye mashamba, mabustani ya fahari yanayopita mito mbalimbali chini yake. Fi maq'adi sidqin 'inda malikin muqtadirin, kwenye makaazi ya uhakika mbele ya uangalizi wa mfalme mwenye uwezo mkubwa wa ufalme wake. Sasa wewe angalia, mtu anaishi kwenye royal family, familia ya kifalme, vipi inakuwa hadhi yake kimaisha? Anakuwa ni mtu mwenye maisha bora, ana kiwango cha juu cha maisha. Kwa hivyo watu waliofanya mema duniani wanaishi chini ya uangalizi wa Mwenyezi Mungu ambaye ndiye mfalme mwenye uwezo. Maisha yao hayawi maisha ya kubahatisha, yanakuwa ni maisha ya uhakika kabisa. Watu ambao wamekuja duniani wakakifahamu walicholetewa, wakawajibika ipasavyo, mpaka wakamaliza muda wao wa maisha ya kwanza, wakakaa barzakhi. Baada ya kufufuliwa, inakuja siku ya kufanyiwa tathmini matumizi ya wakati huu wa kwanza, alafu kila mtu alipwe anachostahiki. Atakayebahatika mema yake huwa ni mazito zaidi kuliko mabaya kwenye kipimo, huyu ndiye mtu aliyefanikiwa, ataishi katika maisha bora. Kwa hiyo wacha watu wafurahi leo, wastarehe leo, lakini wanajipotezea wenyewe fursa ya kwenda kuishi maisha ya furaha na starehe ya kudumu. Na watu wanaojua nini walicholetewa hapa, inabidi wajipinde, wawajibike leo, wafanye kazi walizoagizwa ili wakalipwe kwa mujibu wa utendaji wao. Huko ndo watapata maisha ya raha na starehe, maisha ya fahari ambayo hayana usumbufu wala taabu yoyote, tena ni ya kudumu, hayana mwisho. Fi jinanin, katika pepo alkhuldi, ambazo watu watakaoingia huko watakaa milele, wanaim, na kwenye neema za kudumu. Maisha, mtu yuko katika maisha ya fahari, wala haambiwi atakaa humo kwa muda maalum. Wa amma man, na ama mtu yoyote ambaye khaffat mawazinuhu, itakuwa ni nyepesi mizani ya matendo yake mema, kapimiwa amali zake, lakini ule upande wa mabaya ndo umekuwa mzito, umebonyea, umekaa chini. Mema yake yamekuwa mepesi, yamenyanyuliwa, yako juu katika mizani. Wa amma man, na ama mtu yoyote ambaye khaffat, itakuwa ni nyepesi, hafifu, ndogo, mawazinuhu, mizani yake ya matendo yake mema, uzito wa matendo yake mema umekuwa haba, umezidiwa na maovu, maasia aliyofanya duniani. Yaani maana yake ni kwamba wa amma man, na ama mtu ambaye nakasat hasanatuhu, yamepungua, yamekuwa haba mema yake, mema yaliyotarajiwa kwake kutendwa na yeye yamekuwa haba, hayakidhi haja ya kumfanya yeye aishi maisha ya heshima au ahesabiwe kuwa ni mtu aliyefanya vyema kafanikiwa. Mema yake hayatoshi. Nakasat hasanatuhu, yamepungua mema yake, yamekuwa ni kidogo au haba, an sayiatihi, kuliko mabaya yake, kwamba mabaya ndo yamekuwa mengi kuliko mema yake. Awalam yakun lahu hasanatun yu'taddu biha, huyu mtu kwani alikuwa hana mema ya kuhesabiwa mema? Kwani hana? Ndo maana mabaya yakawa yamezidi. Sasa huyu atakayepimiwa amali zake mbaya zikawa ndiyo nyingi, zikawa na uzito kuliko njema, fa ummuhu hawiya, mama yake atakuwa ni moto wa hawiya. Imepokelewa katika hadithi kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, inna Allaha tabaraka wa taala, hakika ya Mwenyezi Mungu aliyetukuka na mwenye cheo cha juu kuliko wote wenye vyeo, kataba alhasanati wasayiati thumma bayyana dhalik, ameandika katika vitabu vyote alivyowateremshia mitume kwa zama zote, kaleta ujumbe wake ufike kwa watu. Kwa hiyo kwenye vitabu vya mwongozo vinavyotoka mbinguni mote Mwenyezi Mungu kawaainishia watu duniani mambo mema ndo yepi na mambo mabaya ndo yepi. Kama unasoma novo za mapenzi humo hukuti habari hizo. Kama unasoma engineering science huwezi kukuta habari hizo kwamba wapi Mungu kaandika. We soma tu mwenyewe upambe dunia yako, maisha yako ya duniani yawe bora. Lakini kama unajua nini maana ya dini na hadhi yako wewe kama kiumbe ikoje, Mola wako ana haki gani kwako, kama unajua, lazima utafute yepi anayoyataka na yepi asiyoyataka. Huwezi kuyapata serikalini haya, wala huyapati kwenye secular studies. Inna Allaha, hakika ya Allah, katabal hasanati, ameandika mambo mema yote. Wapi utayapata utajua mwenyewe, wapi ambapo Mungu yanajulikana hayo ndo maneno yake. Kaandika Kafaradhisha, kaagiza kwamba haya ni mambo mema, tendeni waja wangu mambo mema. Wasayiati, na kafaradhisha, kaagiza, kaandika mambo maovu kwamba haya na haya ni mambo maovu, epukaneni nayo. Na walioagizwa ndo nyie watu. Aliyeumba watu kawapa maagizo watu, kawapa akili ya kutosha ya kuweza kufahamu mema na mabaya. Thumma bayyana dhalika, halafu sikuagiza tu, akatoa na ufafanuzi wa kutosha. Hili ni jema na linakuwa jema kwa sababu gani, kwa misingi gani, vipi linaweza likawa na manufaa na vipi linaweza likamkosesha mtu manufaa, na hili ni baya na ni baya kwa misingi gani, na endapo litafanywa na jambo hili na mtu atapata matokeo gani. Kaandika, kawajibisha, halafu akatoa na maelezo ya kutosha kwa mwenye kutaka, kwa anayeamini. Yakawekwa hayo masala kwa watu, wakapewa wajumbe, mitume, wawasomee wenzao habari za Mungu za matokeo yajayo, ambayo kila mmoja kati yetu anahusika na matokeo hayo. Faman hamma bihasanatin, kwa hiyo mtu yoyote anayetia azima, dhamira, nia ya kufanya jambo jema, falam ya'malha, halafu asilifanye lile jambo jema, katabaha Allahu lahu indahu hasanatan kamilatan, Mwenyezi Mungu humwandikia mja wake mtu aliyenuilia kufanya jambo jema halafu asilifanye, kwa Mwenyezi Mungu huandikwa ni jema kamili kafanya. Nia yake njema tu peke yake ni ibada, na anaandikiwa thawabu kamili kwa nia iliyokuwa madhubuti kwamba nitafanya jambo fulani insha Allah. Ushakusudia kwa nia yako, Mwenyezi Mungu anakuandikia jema moja. Faman, mtu ambaye hamma bihasanatin, kaazimia kufanya jambo jema, falam ya'malha, halafu hakudiriki kulifanya jambo hilo, katabaha Allahu, huandika Mwenyezi Mungu kwa nia ile, lahu, kumwandikia mtu aliyenuilia, indahu, mbele yake Mwenyezi Mungu huko anakotunza kumbukumbu, hasanatan kamilatan, huandika kwa mja wake huyu kafanyaje makamili, kwa sababu nia yake ilikuwa nzuri, na Mwenyezi Mungu anaangalia nia za watu nyoyoni mwao. Alamu anna Allaha yahulu baina almar'i wa qalbi, eleweni kwamba Mwenyezi Mungu anapopimia matendo, dhamira za waja wake, yeye huangalia dhamira zao kule moyoni, anafanya hivi kwa kusudia nini? Kwa hiyo pale ndipo anapojua, pale ndipo ulipokusudia, maamuzi yako yakoje. Haangalii maneno yanayotamkwa mdomoni wala athari ya vitendo vya kujionyesha, anapima dhamira ya mtendaji. Kwa hiyo aliyeazimia kufanya jambo jema kwa nia nzuri kabisa, halafu hakudiriki kulifanya jema lile, huandikiwa kwa nia yake kafanya jema kamili. Waman hamma bisayiatin au wa in huwa hamma biha, na ikiwa huyu mtu katia dhamira ya kufanya lile jambo jema, wa amilaha, halafu akalifanya kweli kweli, katabaha Allahu, huliandika Mwenyezi Mungu jambo lililokusudiwa halafu likatendwa na muhusika, indahu, mbele yake kwenye daftari analotunzia kumbukumbu za waja wake, ashra hasanatin, mema 10. Kama ulikusudia kufanya jambo jema moja halafu ukalifanya lile jema, kiwango cha chini cha kulipwa amali iliyotekelezwa ni 1 kwa 10. Amali moja uliyotenda inaanza kulipwa mara 10. Hiyo ndo minimum possible limit ya kiwango cha ulipaji cha Mwenyezi Mungu, 1 kwa 10 kwenye mema. Kwa hiyo aliyenuia kufanya jema akaghairi anapata thawabu kwa nia yake. Aliyenuia kufanya jema akalifanya anaanza kulipwa kuanzia 10 ila 700 dhifin, na anaweza akazidishiwa katika malipo yake mpaka kufikia nyongeza ya 700, kutoka 10 mpaka 700, ila adhaafin kathiratin, na wengineo hupindukia 700 wakapata nyongeza iliyo zaidi ya 700. Inategemeana na ikhlasi ya mtu na usafi wa nia yake wakati alipokuwa anafanya hilo alilokusudia kufanya. Ni kuanzia 10 mpaka kufikia 700. Yani anaweza akapata 10, 15, 20, 30, 100, 200 mpaka 700.
Kwa amali ile ile moja. Mwingine anafanya amali ile ile analipwa hiyo 10 tu, kwamba ndo kafanya tena, elimu hana, kizembezembe, kaharibu haribu. Lakini minimum possible limit ni 10 pamoja yako njema ulofanya. Lakini kuna mwingine kwa amali ile ile anapata 700 ile ile, na kuna mwingine anapindukia 700 kutokana na uzuri wa utendaji wake. Efficiency matters a lot. Ufanisi katika utendaji unakuwa unajaliwa sana. Kwa hiyo kadiri mtu atakavyokuwa imani yake madhubuti na matendo yake anayafanya kwa ikhlasi, malipo yake yanakuwa makubwa kuliko mtu ambaye imani yake inakuwa haba na hana ikhlasi ya kutosha wakati wa kufanya mambo yake. Hivi ndivyo Mwenyezi Mungu anavyolipa. Watu hufanya kazi maofisini, maidarani, lakini kazi moja ile ile wakalipwa malipo tofauti kwa kisingizio, huyu kasoma ana digrii, huyu hakusoma kafika darasa la 7. Kwa hiyo kuna vitu wanavyogeza watu wakawatofautishia hadhi mpaka malipo. Kwa hiyo na Allah naye ana vigezo vyake vya kupimia amali za waja wake, halafu akawalipa tofauti. Msishangae kama duniani haya yote yanayotendeka duniani ni mifano. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anafanya hivyo pia. Waman hamma bisayiatin, na Mtume akaendelea kusema, na anayetia nia ya kufanya jambo ovu, falam ya'malha, halafu asilifanye lile ovu lake, katabaha Allahu lahu indahu, Mwenyezi Mungu huandika kwa nia yake ile huko anakotunza kumbukumbu, hasanatan kamilatan, jema kamili. Katia nia nitafanya jambo ovu, halafu akaghairi asifanye jambo ovu. Kwa hiyo kitendo chake cha kutokufanya jambo baya alilokusudia analipwa thawabu. Sheikh, tuko pamoja eh? Katia nia madhubuti kabisa, hakusudia hasa atafanya jambo ovu, halafu hakulifanya lile jambo ovu. Kwa kuto kulifanya jambo ovu alilokusudia anaandikiwa thawabu kamili. Wa in huwa hamma biha, na ikiwa kaazimia kulifanya lile jambo ovu, wa amilaha, halafu akalifanya kweli kweli, kaazimia na akalifanya, katabaha Allahu lahu indahu sayi'atan wahidatan, Mwenyezi Mungu humwandikia huyu mbele yake huko anakotunza kumbukumbu baya moja tu. Tunafahamu vizuri eh? Anayeazimia kufanya jema anaandikiwa thawabu moja ikiwa hakulifanya, na anayeazimia kufanya ovu halafu asilifanye anaandikiwa thawabu moja kwa kutokufanya jambo ovu. Unaona kule ofa alotoa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba ukinuilia tu jambo jema, hata ukikaa tu usiku ukasema kesho lini, kesho Jumatatu basi kesho inshallah nitafunga, na Mungu akajua umenuia hivyo, basi kwa sababu ya kuthamini kile kitu, ile ibada ya kufunga, basi unaandikiwa thawabu kwa nia yako. Halafu ulafi ukakuzidi mchana, uzalendo ukakushinda, ukala. Umeghairi kufanya jambo jema, lakini angalau kwa kule kukumbuka kwamba hili ni jambo jema na ukakusudia kufanya, basi unalipwa thawabu moja. Na kama utafanya kweli kweli ile Jumatatu ukafunga, basi unalipwa kuanzia 10. Na hapa kuna kitu kimoja sote tuelewe, mema yote na maovu yote aliyoyaainisha Mwenyezi Mungu yana viwango vyake vya malipo. Yaani kosa kwa mfano la zinaa, na kuna kosa la wizi, na kuna kosa la kusema uongo, ni makosa. Lakini sio kwamba ukiambiwa dhambi moja ndo moja tu, zinatofautiana kwa sababu ya uzito, tofauti ya makosa yenyewe. Dhambi moja ya kuzini haiwezi kuwa sawasawa na dhambi moja ya kusema uongo, lakini moja ni moja, haina nyongeza. Na kwenye mema hivyo hivyo, mema yanapitana. La tastawi alhasanatu wala sayyi'a, mema hayawi sawasawa, hayalingani, wala mabaya hayalingani. Idfa billati hiya ahsan, unapofanyiwa baya, unapokabiliwa kwa ovu, we jaribu kulipiza kwa njia nzuri zaidi, yenye maslahi, itakayoleta kheri. We zingatia jambo kheri zaidi. Fa idhan, kama utaweza kufanya hivyo, alladhi bainaka wa bainahu adawatun Mtu yule yule aliyekufanyia uovu, ambaye baina yako wewe na yeye pana uadui, kama utamlipizia uovu aliokufanyia kwa njia yenye kheri, watakayonufaika na watu wengine, ukanufaika Uislamu na Waislamu kwa kule kulipiza kwako, basi tahamaki yule aliyekutendea ubaya utakuwa umempa somo kubwa, na anaweza akabadilika ubaya wake kwa sababu ya vile ulivyokabili uovu aliyokufanyia. Fa idha alladhi, tahamaki mtu ambaye bainaka wa bainahu, baina yako wewe na yeye, adawatun, pana uadui, kaannahu waliyun hamimun, atakuja kubadilika huyu huyu awe ni kama ndugu yako wa kufia na damu. Uadui ugeuke mapenzi ya udugu, muwe ni watu mnaothaminiana sana. Subira ndio inozaa mambo kama hayo. Wama yulaqaha, hawawezi kuyapata mafanikio kama haya, ila alladhina sabaru, isipokuwa watu wenye subira ambao wana sifa moja miongoni mwa sifa za Mwenyezi Mungu. Allah yeye ni mwenye subira sana. Maovu mengi anafanyiwa, anaudhika, lakini ana subira ya hali ya juu. Kwa hiyo na wanadamu vile vile wanaoweza kuyakabili maudhi wanayofanyiwa kiungwana kwa njia ambazo hazileti shari au maafa zaidi, zitaleta kheri na maslahi, wanakuwa wako pamoja na Mungu. Na ndio maana Mwenyezi Mungu akasema inna Allaha ma'a sabirin, yeye ni sabirun na anawapenda sabirun, wanakuwa wako pamoja na yeye kwa sifa hii. Kwa hiyo usilipize tu shari kwa shari, ukawa wewe unapenda kueneza uovu kila siku. Idfa billati hiya ahsan, lipiza maovu uliyofanyiwa kwa namna itakayokuwa nzuri zaidi, itakuwa na maslahi kwako, kwa watu wengine, kwa Uislamu na Waislamu. Kama utaweza kufanya hivyo, fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun, tahamaki yule mtu ambaye baina yako wewe na yeye pana uadui, kaannahu waliyun hamimun, atageuka ajawe ni rafiki, mtu mwandani wa kufiana uchungu au wa kushea matatizo. Wama yulaqaha, lakini hawawezi kufikia daraja hizi. Hizi ni daraja kubwa za watu waliofanikiwa sana. Fama yulaqaha, hawawezi kufika daraja hizi, illa alladhina sabaru, isipokuwa watu wenye subira. Wama yulaqaha, na hawawezi kufika kwenye daraja hizi, illa dhu hadhin adhim, ila mtu anayefikia huko anakuwa ni mtu mwenye hadhi kubwa mbele ya Allah. Sasa wako watu wananuia kabisa kufanya maovu, na Allah yeye kaweka mkataba wake huu na hauendei kinyume. Anayekusudia kufanya jambo ovu, falam ya'malha, halafu akaacha asifanye ovu lile, katabaha Allahu lahu, huandika Mwenyezi Mungu dhamira yake ile, indahu, mbele yake, kumwandikia huyu muhusika, hasanatan kamilatan, kumwandikia kafanya jambo moja jema kamili. Wa in huwa hamma biha, na ikiwa mtu kaazimia kufanya jambo ovu, wa amilaha, na akalifanya kweli kweli, katabaha Allahu, huliandika baya hili Allah, lahu, kumwandikia huyo mfanyaji, indahu, huko mbele yake Allah anakotunza kumbukumbu za waja wake, sayiatan wahidatan, huandikiwa kafanya baya moja kwa kiasi ya kiwango cha baya lenyewe, anaandikiwa baya moja. Tunachojifunza hapa ni kwamba kwenye mema kuna nyongeza, moja huanzia 10, na kwenye mema kutia nia tu unalipwa, na kwenye mabaya ukitia nia alafu ukaghairi unalipwa jema. Sasa kuna uwezekano gani wa mtu mwanadamu aje yapimiwe mambo aliyoyafanya kwenye muda wa umri wake yapimwe, halafu mabaya ambayo hayana nyongeza ndio yawe mazito, yale mema ambayo yana nyongeza yawe mepesi? Ndio maana wanawachuoni waliotangulia wakasema, fabu'da liman rajaha ahaduhu asharatuhu, awe mbali sana na rehema za Mwenyezi Mungu, ni mtu anayestahiki laana ya Mwenyezi Mungu, ni mtu asiyestahiki kuonewa huruma. Man, mtu ambaye rajaha ahaduhu asharatuhu, yale mamoja yake ndio yameyanyanyua makumi yake.
Uko pamoja? Au napiga kelele peke yangu? Fabuda, awe mbali mno na rehema za Allah subhanahu wa ta'ala, hastahiki huruma. Man, mtu yoyote ambaye rajaha, yamekuwa ni mazito, yamenyanyua wizani, ahaduhu, mamoja yake, asharatuhu, makumi yake. Mamoja ndo yamekuwa mazito kuliko makumi, makumi yamekuwa mepesi. Kwa lugha ya Kiswahili safi tutakachofahamiana ni kwamba wewe mwanadamu, kila unalolifanya linarekodiwa. Hakuna unalolifanya likawa limepotea bure, kama Mungu halijui au litapotea baadaye au atalisahau. Hakuna. Wewe fanya unavyofanya mwenyewe kwa mapenzi yako, lakini hayo unayoyafanya ndo yanayohifadhiwa, na kila utakalolifanya ujue litakuwa ni jema lenye kuridhiwa au baya lenye kuchukiza. Sasa jema unapolipwa kwenye mema kuna nyongeza, ni kuanzia 10 halafu inawezekana mpaka 700 au zaidi. Lakini baya halina nyongeza, ni moja kwa moja tu. Sasa wewe kila dakika moja ya uhai wako unayo nafasi ya kutenda jema au baya. Ikiwa kutwa yako moja yenye masaa 12, au ikiwa siku yako moja wewe ulioishi yenye masaa 24, ulifanya mema 10 na maovu 10, tujalie kwa mfano, basi ujue kwa mema yako 10, kama ndo umepata kile kiwango cha chini cha kulipwa mema, una thawabu 100. Tuko pamoja eh? Kama kila kutwa yako moja au siku yako moja una wastani wa matendo yako 10 unafanya mazuri na 10 mabaya, basi uelewe una thawabu 100 kila siku, ndo kiwango cha chini, na una dhambi 10 kila siku moja. Utakuwa una dhambi 10 na una thawabu 100. Sasa resho hii itakutana wapi? Kama utakuwa una utamaduni kweli wa kufanya hayo mema, resho hii itakutana wapi? Leo 100, kesho 100, kesho kutwa 100, lakini huku ni 10, 20, 30. Haziwezi kukutana. Kwamba huu ni upendeleo maalum kwa kuzingatia udhaifu wa kiumbe. Muumbaji kaujua, kazingatia mpaka kwenye malipo. Sasa mtu anaishi siku zake zote anazoishi, inafika siku yake ya kufa kwamba muda aliopangiwa kuishi umemalizika. Mabaya ndo mengi zaidi yaliyotenda kuliko mema. Huyu hastahiki huruma. Kama huruma imetiwa au imeingiziwa umo umo, kama mfanyabiashara ukimwambia nipunguzie au nitilie nyongeza, anaambia nyongeza nilishaitia tayari. Mwenye dagaa yule mwambie, nakwambia wallahi wewe huoni upepo huo? Kama kenda yeye pwani, maana upepo huoni huo? Kugumu huko pwani bwana, usione mambo. Wallahi hivi mie faida yangu humu shilingi 50 tu kwa samaki huyu. Ala Sasa uniongeze hata kidogo, hamna, hana maslahi. Kwa hiyo na hapa ofa imetolewa hiyo, moja jema kwa 10 malipo yake. Halafu ukighairi kufanya ovu pia ni ibada, unalipwa thawabu. Wewe mja gani ambaye inafika siku yako ya kufa maovu ndo mengi zaidi? Ina maana wewe haya mema ulikuwa hukubaliani nayo hata kidogo. Kila siku unayoyafanya ni maovu matupu na mema huna, muflis. Sasa ndo maana Mwenyezi Mungu akaweka hukumu hii. Fa amma man, ama mtu yoyote ambaye thaqulat mawazinuhu, itakuja kuwa nzito mizani ya mema yake, fahuwa fi aishati radhiya, huyu atakuwa ni katika maisha ya kuridhisha. Mabaya yake yaliyo kidogo yatakuwa disregarded, hayatazingatiwa, yatasamehewa, alipwe kwa mema yake, aende zake peponi. Wa amma man khaffat mawazinuhu, ama mtu itakapokuja kuwa ni nyepesi mizani ya mema yake, mabaya ndo mengi mazito kwenye mizani. Yani huyu ni mtu wa disco, kuimba sana, kustarehe, zinaa na nini, hana chochote katika kheri, hana hanani, akiulizwa haungami. Sasa huyu fa ummuhu hawiya, mama yake atakuwa ni hawiya. Wama adraka ma hiya, kitu gani kitakujulisha wewe ujue hii hawiya ni nini? Yani fa ummuhu hawiya, mama yake ni hawiya, ai maana yake au makusudio yake, famaskanuhu wa masiruhu, maskani yake atakayokwenda kukaa na mafikio yake ambayo yatakuwa ndo kituo chake cha mwisho cha maisha ya milele, naru jahannam, itakuwa ni moto wa jahannam.
Yahwi fi qariha, atakuwa kuingizwa kwake umo motoni anaporomoka kutokana na masafa ya ukingo wa moto uko juu na shimo lilivyorefu mpaka akafika chini. Imeitwa hawia kutokana na neno ihwau, kule kuporomoka kwenyewe. Moto kama uko shimoni na shimo lenyewe refu, moto uko mbali chini huko, lakini unawaka mpaka ndimi zake zinatoka kwa juu. Sasa huwekewi ngazi, ni kutumbukizwa tu humo, na unatumia muda mrefu mpaka ukafika chini. Na kwa sababu maisha yajayo yamehukumiwa hamna kifo, usifikirie kwa sababu ya kuanguka kwako ukishadunda uko chini ndo unakufa. Hamna kufa. Kwa hivyo hayo ndo yatakuwa maskani ya mtu ambaye mema yamekuwa madogo na mabaya yamekuwa mengi. Samaha umman, Mwenyezi Mungu kauita huu moto ni mama, akasema ummuhu. Samaha umman, Mwenyezi Mungu kauita moto huu kuwa ni mama. Kwa nini akasema mama yake? Mtu mtenda maovu mama yake atakuwa ni hawia. Lianna al-umma, hii ni kwa sababu mama ma'wa alwaladi wa mafzi'u, mama ndiyo kimbilio la mtoto na tegemeo lake. Watoto hucheza huko nje, wakacheza gololi zao au wakacheza rede, wakacheza nini, lakini ikitokezea kesi mmoja kamgonga mwenzie, aliyegongwa anatoka na kilio, anakimbilia kwa mama yake, ndo pahala anakupeleka mashtaka mtoto. Na kama mama mjinga mjinga anajifunga kibwebwe, anatoka nje, anakuja kutukana watu wote mtaani kwa sababu mwanawe kapigwa. Ndo tabia za akina mama, maana mama anamjali sana mwanawe, hata kama akakosea yeye hakubali kuwa mwanawe mkosa. Sasa kama mtu mzembe mzembe duniani anafanya mambo kinyume na anavyotakiwa afanye, kwa kutegemea labda anacho anachokitumaini, kama mtoto anavyomtumaini mama yake, kwa kwamba atatukanana na watu kwa kumtetea yeye japo kafanya kosa, basi mama wenyewe atakuwa ni hawia. Imefahamika eh? Kauita Allah mama kwa sababu mama ndiyo tegemeo la mtoto. Kwa hiyo na watu wazembe wasiojali heshima, hadhi ya Mwenyezi Mungu au heshima ya dini, wanakuwa ni kama watoto wanaocheza cheza katika makosa, halafu kwa kutegemea ndaro za mama zao. Kwa hiyo kama kuna mtu yuko mama anayemtegemea akhera, hapa asifanye mema, afanye dili zake tu ili aenjoy, aishi maisha mazuri. Halafu anakokwenda ategemee apewe ofa tu ya kwamba basi umesamehewa, nenda peponi. Mama wa kumfanyia hayo atakuwa ni moto wa hawia. Fanaru jahannam, kwa hiyo moto wa jahannam, tawa haulai almujrimin, utawakumbatia watu kama hawa wenye makosa, watu wanaoishi kimakosa. Utawapokea, uwakumbatie, uwapakate. Kama ndo mtu analolitegemea litatokea, basi moto wa jahannam ndio utakaokuwa wa kuwakumbatia, kuwasogeza karibu, ukawapakata, ni motoni wanakwenda. Kama yawa alaulad, kama wanavyokimbilia watoto ila ummihim, kwa mama zao. Kwa hiyo na hawa wakifika huko akhira watakimbilia kwenye moto wa jahannam. Hapa mwache mtu aitwe atambe yeye ni politician, mwanasiasa, halafu wadhalilishe na adharau dini, aone siasa yake bora muhimu, dini aidhalilishe na kuidharau. Mambo yake yote anayoyafanya anayafanya kwa vigezo vya secularism, zile sharia na taratibu za kidini anazikiuka. Kwa hiyo matendo yake hayawi ibada, anayafisidi mwenyewe. Umecheza na dunia yako ukalewa hadhi ya dunia kwa kutarajia mimi madam jina langu Ismailu, madamu naitwa Ibrahim, matendo yako yaweze kustahiki kulipwa, yatimie viwango. Kama unayavuruga usitegemee msaada wowote zaidi ya kwenda motoni. Naam, samaha umman, Mwenyezi Mungu ameuita moto huo kuwa ni mama, lianna al-umma ma'wa alwaladi wa mafzi'a, ni kwamba mama ni makimbilio ya mtoto na tegemeo lake. Fanaru jahannam, kwa hiyo moto wa jahannam, tawa haulai almujrimin, utawakumbatia hawa watu wanaoishi kimakosa duniani, hawafuati kanuni na taratibu za Muumbaji, wanafuata matamanio yao na watu wao wakubwa wao au wazee wao waliowatangulia. Moto utawakumbatia watu wenye makosa, kama yawa alaulada ila ummihim, kama watoto wanavyokimbilia kwa mama zao. Watadhummahum, na wale mamama wakawa wanawakumbatia, ilaiha, watoto wao wakawavutia kwao. Kama tadhumma al-umma al-aulada ilaiha, kama mama anavyodasturi moto wa jahannam utawakumbatia na kuwavuta kwake watu wabaya, kama dasturi ya mama anavyowakumbatia na kuwasogeza kwake watoto. Qala Abu Suudi, Imam Abu Suudi amesema, hawiyatun ismun min asma'i nari, hawiya ni jina mojawapo katika majina yanayoitwa huo moto. Kuna majina mengi tu utayakuta katika Qur'an, Jahim, Sair, hapa ndo iko hawiya na majina mengine kadhaa wa kadhaa yaliyozungumzwa sehemu mbalimbali. Kwa hiyo hawiya ni moja katika majina ya moto. Sumiyat biha, umeitwa kwa jina hili hapa, lighayati amqiha wa bu'di mahwaha, kwa sababu uliko moto ni kina kikubwa chini na ni umbali mkubwa atakaotumia mtu kuporomoka mpaka akafika huko. Ruya imepokewa anna ahlu nari, kwamba hakika ya anna ahla nari, kwamba hakika ya watu wa motoni, yahuuna fiha 70 kharifan, watatumia muda wa kuporomoka baada ya kurembewa humo ndani ya moto, muda watakaotumia kuporomoka mpaka wakafika huko chini ni kiasi cha miaka 70 tunayohesabu sisi hapa duniani. Miaka 70 mtu anatumia huenda zake tu, anaporomoka ndo karembewa. Shaambiwa wale mazabania, khudhuhu faghulluhu thumma aljahima salluhu, basi wao wanamchukua na wanafanya shughuli ya kumrembea. Au katika aya nyingine Mwenyezi Mungu kasema, yu'rafu almujrimuna bisimahum, watu waliotenda makosa duniani siku ya kiyama wanajulikana kwa alama zao. Ile wakifufuka tu wana alama za kuwa hawa ni watu wabaya. Kwa hiyo la yusalu an dhanbihi insun wala jan, hakuna ulazima siku ya kiyama wa kuwadadisi, kuwahoji watu dhambi zao. Wewe unakosa gani? Umefanya nini duniani? Hata mwenyewe kabisa akitoka tu kaburini ana alama yake. Kama ni mwema alama yake ya wema, kama ni mbaya alama yake ya ubaya. Kwa hiyo la yusalu an dhanbihi, hataulizwa mtu kutokana na makosa yake, insun mwanadamu, wala janun wala jini, kwa sababu ndio watahiniwa wawili, athaqalaini, wabaya katika viumbe hao watajulikana kwa alama zao. Fayukhadhu binnawasi wal aqdam, watachukuliwa waingizwe motoni kwa kutumia nywele zao za utosi na nyayo zao mbili. Yaani malaika ni viumbe wakubwa wenye nguvu, wanamkamata mtu na wanamkunja kama samaki. Anakamatwa utosini kwake kwa mkono mmoja na miguu yake miwili imekunjwa ikakamatwa pamoja mkono mwingine, alafu anarembewa namna hiyo kwenye moto. Kwa hiyo muda atakaoutumia mpaka akatua huko anakotakiwa atue, kwa kipimo cha siku zetu za duniani ni kiasi cha miaka 70. Usishangae, wataalamu wa masala ya astronomy wanajua tofauti ya siku na miaka, kwa sababu mwaka mmoja wa sayari yetu sisi ya Earth tofauti kabisa na mwaka mmoja wa Jupiter, na pia ni tofauti na mwaka mmoja wa Pluto. Kadiri ukenda mbali zaidi, ndo vipimo vyetu sisi vinaonekana vidogo, vya huko vinakuwa vikubwa. Kwa hiyo mambo ya akhera yatakuwa ni mambo babu kubwa zaidi. Allah anasema siku moja mbele yake ni kama miaka 1000. Mzunguko wa jua ni ndogo, ndio tunayotumia kupimia sisi mwaka. Zunguka duara na tunamaliza kuzunguka jua kwa siku 360 kwa hesabu za lunar calendar, siku 360. Sasa huku kuna nyingine 360 ndo kwanza ziko halfway. Kwa hiyo masafa yanakuwa makubwa zaidi. Kwa hiyo mambo ya akhera yako tofauti na mambo ya hapa duniani. Hichi ni kitu kidogo tu, bandia tu, na kina muda maalum, lakini huko ndo kuna mambo makubwa makubwa. Watu wasomi ndo wanajua siri kama hizo. Kwa hiyo watatumia watu muda huo kuporomoka mpaka wakafika wanakotakiwa au wanakopaswa kufika. Wama adraka ma hiya, na kitu gani kitakujulisha wewe ujue nini hii hawiya? Maana ni jambo ambalo wewe utatakiwa uamini ujue, lakini haliwezi kuwa proved kwa sababu halijaonekana. Ni mambo ya ghaibu haya. Kama alivyo Mungu haonekani, hakuna anayemjua, pepo, moto na mambo mengine kama hayo hakuna anayeyajua kwa sasa. Ndio maana hutumika hili swala kama alqari'a, malqari'a wama adraka malqari'a.
Ni jambo ambalo kwa kweli liko nje ya uwezekano wa akili zetu kwa sasa kulitafakari. Kwa hiyo na huu moto ni katika masala tunayopaswa kuamini, lakini hakuna mtu anayeweza kuproof moto hasa ukoje. Kwa hiyo utawezaje kujua sasa ikiwa moto haujaonekanwa? Kipi kinaweza kikasogeza katika elimu yako ukaweza angalau kufanya makadirio, imagination, ukajua moto hasa ni kitu gani, moto wa Hawiya ni nini? Istifhamun litafkhimi, suala limekuja kwa kuonyesha uzito wa tahwili na ugumu wa adhabu yake jambo hili. Ai, maana yake wama a'lamaka mal hawiya, kipi kinaweza kikakujulisha wewe kikaongeza katika elimu yako ukajua Hawiya ni kitu gani? Thumma fasaraha biqaulihi, alafu Mwenyezi Mungu mwenyewe akatafsiri kwa maneno yake, narun hamia, Hawiya ni moto ambao umekwenda mno ukali wake, moto uliochotewa, uliokolezwa, na kwa hivyo ni mkali mno. Yani hiya narun shadidatul harara, huu ni moto wenye joto jingi, moto mkali mno. Kad kharajat anil haddi almahudi, umetoka kabisa katika mipaka yenye kufahamika. Duniani tunao moto, tunatumia moto. Moto unaotumia nyumbani kunjikia chai tofauti na moto unaotumika kwenye viwanda vikubwa vya kutengenezea, kuyayushia chuma, kutengeneza mabloki ya gari na mashinari. Hutiwa kwenye furnace chuma kigumu kikachemka kikatokota kama uji shekhe, kwa moto. Sasa joto lile linaloweza kufanya chuma kikafikia melting point haliwezi kabisa kabisa kufanana na joto la moto wako ule wa kuni unaopikia ubwabwa mapembe. Moto huo wote upo duniani, lakini uko katika viwango tofauti. Sasa huu anasema Allah, huu ni moto ambao umetoka nje kabisa katika viwango vya mnavyoweza kuvielewa nyinyi vya moto. Huo ni moto zaidi kuliko hata ule ambao unaingiza chuma kigumu na kikapwaga kikachemka kikayayuka kabisa. Huo ni moto mkubwa zaidi. Hamuwezi kwa sasa kufahamu mpaka mtakapoingia wenyewe. Hiyo ndo mtapata ile kitu inaitwa haqiqatul yaqin, yakini ya uhakika. Kwa hiyo kwa yule ambaye atabahatika kwenda huko, Mwenyezi Mungu sisi asitujalie humo na watoto wetu na wazee wetu, lakini huo ni moto na upo kwa ajili ya watu watakaotenda makosa hapa duniani. Matendo yetu yananakiliwa na kila mmoja atalipwa kwa mujibu wa utendaji wake. Bismillahir Rahmanir Rahim. Fa amma man thaqulat mawazinuhu, ama mtu yoyote ambaye itakuwa ni nzito mizani ya mema yake, fahuwa, mtu huyo, fi aishati radhiya, atakuwa kwenye maisha ya kuridhisha, atakaa kwenye maisha ya heshima. Wa amma man, na ama mtu yoyote ambaye khafat mawazinuhu, itakuwa ni nyepesi mizani ya matendo yake mema, fa ummuhu hawiya, mama yake atakuwa ni moto wa Hawiya. Wama adraka, na kipi kinaweza kikakufahamisha weye, ma hiya, ukaweza kujua ni nini hasa hii Hawiya. Narun hamiyatun, ni moto ambao umepindukia kiwango chenye kufahamika na nyinyi cha ukali wake, ni moto mkali mno. Kwa leo inshallah tutaishia hapa, wallahu a'lamu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim ونجنا من الهم والغم والكرب العظيم ومتعنا بالنظر إلى وجهك الكريم واجعلنا من الذين تجري من تحتهم الأنهار في جنات النعيم واختم لنا بالسعادة منك يا أرحم الراحمين. ربنا اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين.